Udhibiti wa Magonjwa linaendeleza kampeni ya hamasa dhidi ya dhuluma za kingono na maambukizi ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana katika kaunti ya Kilifi. Akizungumza na wanahabari, mratibu wa baraza hilo eneo la Pwani, Ezekiel Mwabili, alisema kampeni hiyo inatekelezwa kupitia makundi ya kina mama katika hafla za kijamii kama vile mazishi, harusi na sherehe nyinginezo, ikilenga kuelimisha wananchi kuhusu madhara ya ngono bila kinga. Mwabili alihimiza ushirikiano kati ya jamii na wadau mbalimbali kunusuru vijana, akisema takwimu zinaashiria kupanda kwa maambukizi miongoni mwao.
Ndio anaweza kuwa amekufanya nini? Amekufanya wewe.
Time, the programs that we are focusing on is to look at those the groups that the statistics are telling us were left out. And we are looking at now the adolescents and young people, the key population, and also now the children. But you see now at the adolescents and young people, this is the age that is also very sexually active, and we are using programs that at least they are getting knowledge through sensitization.
Kwa hivyo tukipata nafasi maharusini tunazungumza, tukipata nafasi mazishini tunazungumza, tukipata nafasi kwenye vyama tunazungumza, hata kwenye vituo vya maji, mahali popote. Tukipata nafasi tu sisi tushafanya nini? Tushapeana tayari ujumbe.
Ambacho kinaniuma sana, kinaniuma sana. Walau hata natamani yani nipate, nitamani eti nipate mtu nimuulize hili swali na anijibu. Mimi ndo nimedhulumiwa, tangu 2020 kesi ilipoanzia mpaka sasa, nenda rudi, nenda rudi, nenda, nimetembea.
Mimi ushauri wangu kwa wazazi wenzangu, ningependa kabisa wazazi tuwe karibu na watoto wetu, kwa sababu askari wa kwanza katika mtoto ni mzazi.
Tuangazie mengine. Viongozi kutoka kaunti za